Okay, Mbosso Khan Mshedede anaendelea kukiwasha sana huko mjini YouTube. I think since last week alikuwa akiongoza huko YouTube. Alifululiza kuongoza kutokana na EP, I mean EP yake ya Room Number 3. Mbosso ndo msanii pekee ambaye ameweza kutrendi na msanii pekee ambaye ameweza kufanikiwa baada ya kutoka kwenye lebo na bila kugombana na bosi wake. Mbosso Khan Mshedede, kijana mwenye nidhamu kabisa. So Chart Tanzania wameachia hapa listi yao 3 hours ago ikionyesha ni wasanii wangapi ambao wanaongoza kuangaliwa huko YouTube na kutrendi, lakini pia ni nyimbo ngapi. So tukianza kwenye top songs trending on YouTube Tanzania, Power ya Mbosso, lakini pia Power tena ya Mbosso, Aviola Mbosso, Katam namba 4 ya Diamond Platnumz, namba 5 Best Couple ya Harmonize, namba 6 Down Diamond Platnumz, lakini pia namba 7 Asante Ibla, namba 8 Hapo Jinako, lakini pia Ha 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 ya Marioo, namba 10 ni Katam pia ya Diamond imerudia namba 10. So hizo ndio nyimbo ambazo zinaongoza kutrendi huko mjini YouTube. Mbosso amekiwasha sana mpaka akamwacha bosi wake. Bosi wake amekuja kushika namba 4 kabisa huko, na sio mchezo kumdondosha Diamond katika trending za Tanzania. Tukiachana na hizo tena songs nani nyimbo zinazotrend katika mtandao wa YouTube, pia kuna top artist trending on YouTube Tanzania. Mbosso namba 1, hakaja namba 2 Harmonize, namba 3 Marioo, lakini namba 4 Diamond Platnumz, namba 5 Zuchu, namba 6 Jay Melody, namba 7 Rayvanny, namba 8 Barnaba, namba 9 Jux, namba 10 kakamatwa na Mfalme Ali Kiba. Mbosso, Mungu anaendelea kumbariki, kijana ambaye hataki makuu na watu wengine, lakini anafanya kazi zake na anatengeneza mziki wake mzuri unaopendwa na Watanzania. Kamwacha mbali sana Diamond, lakini kawacha wasanii wakubwa ambao hakuwahi kufikiria kama anaweza akawaacha. So tutarajie makubwa sana kutoka kwake Mbosso Khan Mshedede. EP tu hiyo imefanya vizuri. Ni moja kati ya watu wanaotunga vizuri sana. This is Galaxi Media, Jojo TZ, tukutane baadaye.